Utawasili hapa. Mheshimiwa Nassari, niendelee kusema poleni wana Monduli, na umepata nafasi ya kuongoza wilaya hii ukiwa bado kijana. Ni product pia hamasa ambayo alikuwa akitoa kusoma katika shule zetu za kata na kupata nafasi ya kuongoza hapa. Tunakumbuka mengi sana, lakini tunasema tunasherehekea yale ambayo aliyachangia katika maisha ya Watanzania. Wana Monduli wanasemaje?
Kiukweli mpaka sasa hivi ndio wana Monduli wanaanza kukubali baada ya kuona maandalizi makubwa yanaendelea kwamba ni kweli mzee amelala. Yaani ni kama vile walikuwa wamepigwa na ganzi fulani, hawakubali, hawaamini kama mzee Edward amelala. Na sababu kubwa ni kwamba amekuwa ndani ya mioyo yao, ameingia kwenye historia za maisha yao. Kuna mambo mengi mazuri ambayo amewafanyia. Umesikia wakiongea kina mzee Kunei na watu wengine. Wilaya ya Monduli ni wilaya kame. Mimi nimepata nafasi ya kutumika kama mkuu wa wilaya hapa, nimeona. Lakini pia ni mzaliwa wa mkoa wa Arusha. Kwa hivyo ninafahamu. Lakini mzee Edward Lowassa miaka 20 iliyopita, jitihada zake zilizaa matunda, akahakikisha kwamba maji yalipatikana yakasafiri zaidi ya kilomita 20 kutoka wilaya ya Arumeru ambayo mimi nimezaliwa, kilomita 20 mpaka hapa Monduli ambako sasa natumika kama mkuu wa wilaya. Yaani miaka 20 iliyopita, na ilikuwa ni fedha nyingi, over 20 billions. Hatujaweza kuwa na mradi mwingine mkubwa kama huo tangu wakati huo mpaka mwaka huu ambao juzi tumesaini mradi mwingine wa bilioni 27 ambao miaka 20 iliyopita ndio wana Monduli walipata mradi kama ule. Kwa pamoja na ukame ule, lakini mzee Lowassa alihakikisha na yale maji mpaka leo hapa Monduli mjini tunayanywa, yalisafiri kilomita 20 kutoka Arumeru. Lakini lingine wana Monduli wanasema kwamba ni amegusa maisha ya kila mmoja wao. Nilikuwa nazungumza na mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Nangola, alikuwa mkuu wa jimbo hapa mstaafu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Akasema alikuwa akija kwa mzee Lowassa kwa karibu, alikuwa akiingia hapo getini. Wakati mzee Lowassa yuko nyumbani hapo, utafikiri ni kuna clinic hapo. Kwa sababu kuna watu wengi walikuwa wanakuja na matatizo mbalimbali, naye alikuwa anasikiliza mmoja baada ya mwingine, kila mmoja alikuwa anapewa sikio na mzee Edward Lowassa. Kwa hiyo sio Wakristo, sio Waislamu, na yeye hakuwa Muislamu. Lakini wamekuja hapa mashehe na wanasema bwana mzee aligusa maisha yetu, mzee aligusa huduma zetu, mzee aligusa misikiti. Kwa kweli niseme kwamba mzee ni kama alimgusa kila mwana Monduli. Fanya mageuzi makubwa sana ya kielimu hapa ambayo mimi ni shuhuda kwa sababu nimeona. Wakati ule mzee Lowassa alipokuwa anagombea urais mwaka 2015, mimi nilipata heshima ya kuwa sehemu ya timu yake kwa sababu wakati na mimi nilikuwa ni mbunge na tulikuwa kwenye chama kimoja ambacho alikuwa anagombea urais na mimi nilikuwa mbunge wa chama hicho na nilikuwa natetea nafasi yangu na nilifanikiwa kuzunguka naye baadhi ya maeneo kwenye nchi. Alizungumza akasema kwamba ajenda yangu namba 1 ni elimu, namba 2 ni elimu na namba 3 ni elimu. Watu wengi hawakumuelewa, hata sisi wengine ilichukua muda kuelewa alichokuwa anamaanisha. Lakini miaka mingi baadaye, baada ya kupata nafasi ya kutumika wilaya ya Monduli, nimeelewa maono aliyokuwa nayo wakati ule. Kwa sababu kama ulivyosikia, miongoni mwa wilaya kwenye mkoa wa Arusha ambazo zina maendeleo makubwa ya kielimu kwa maana ya taasisi za elimu na miundombinu yake, pamoja na wilaya ya Monduli ambayo huko nyuma ni wilaya ya kifugaji ambayo kidogo alikaa mbali na walikuwa hawajahamasika sana kwenye masuala ya elimu.
Joshua Nassari, kwa jamii ya kifugaji tumezungumza na mdogo wake Edward Ngwae Lowassa, Mzee George, anasema haikuwa kawaida baba na mama wa Kimaasai, jamii ya kifugaji, kumsindikiza binti yao na kwenda shule, zaidi ya kumhamasisha anapopata uelewa kidogo akaolewe. Kwa ushawishi wake ameshawishi mpaka jamii ya Wamasai, jamii ya wafugaji, tunaona umuhimu wa kupeleka mtoto wa kike shule, wote kwamba wana haki sawa. Unahudumu sasa hapa, unaona kazi yake ilivyokuwa rahisi na sasa kwako ukiendeleza.
Hilo nimeliona kabisa kwamba ile hamasa yetu iliyobaki ya baadhi ya watu wachache ambao bado pengine ni wachache sana, lakini walio wengi kwa ukweli wanapeleka watoto shule. Huu ni mwezi wa pili. Mwezi wa kwanza tarehe 8 tulifungua shule za msingi na sekondari huku. Mimi nilikuwa nazunguka kwa sababu tulielekezwa na mkuu wa mkoa kuangalia ni kwa namna gani ambavyo watoto wanaripoti mashuleni. Nilishangaa, nimeenda shule ya sekondari Meserani ambayo ni shule mpya pale. Nikakuta mzee wa Kimasai yuko akamleta binti yake shule na akaniambia DC, DC maana yake ni mheshimiwa DC, kwamba nimemleta shule na natamani asome kabisa. Na Wamasai ni watu ambao wanapenda ng'ombe. Kumwambia Masai auze ng'ombe, yuko tayari aishi kwenye nyumba ya kawaida kabisa ya nyasi, lakini atoke nje aone ng'ombe 200 300 wa kwake pale. Leo hiyo Masai wanauza ng'ombe, wanapeleka watoto wa kike shule. Nimezungumza na watu kutoka shule inaitwa Masai Girls ambayo iko hapa Monduli, ni shule ya kanisa la KKKT. Wanakuambia lile eneo pale mzee Lowassa ndo alishawishi kanisa akapewa lile eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule. Na ile bachi ya kwanza wanafunzi waliomaliza pale nafikiri mwaka 95. Wamekuja wameniona wakasema hata kwenye msiba wake naomba wenyewe wapate hata nafasi au kutambulika basi. Nimepigiwa simu na dada mmoja anaitwa Martha yuko Kenya, ni mtumishi anafanya kazi yuko Kenya. Lakini ambaye ni zao la wanafunzi wa kwanza waliohitimu pale Maasai Girls kama binti wa Kimaasai, ambao hiyo hamasa yote huwezi kuondoa mkono mzee Edward Lowassa. Yule dada nafikiri ni daktari sasa hivi yuko Kenya kule. Kwa akaniambia wao na alumni, kwa maana ya wale waliomaliza mwaka ule mwaka 95 darasa la kwanza kutoka Maasai Girls, wanataka kuja hapa na waonekane na watambulike.
Wengine ni marubani, wengine ni manini. Kwa kiukweli hiyo mimi nimeiona kama mkuu wa wilaya, na hata kazi yetu imerahisishwa kwa sababu ile kazi ya kupita kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, kuangalia mtoto gani hajaenda shule, mtoto gani hajaripoti, angalau imepungua ile idadi ambayo unakuta bado hajakwenda shule, unakuta ni wachache sana. Walio wengi tayari unakuta mzazi ameshaingia sokoni, kapeleka mbuzi, kapeleka kondoo, kapeleka ng'ombe, mtoto anapelekwa shuleni. Na mimi ni mzaliwa wa Arusha, hilo halikuwa jambo jepesi hata kidogo, kuingoa ile asili ambayo ilikuwepo ya mtoto wa kike akishafikisha umri fulani anapaswa kuolewa. Watoto wa Kimasai leo wako mashuleni mzee, kabisa kabisa.
Na kwa upande jamii ya wafugaji, asilimia kubwa wa jamii wilaya za Monduli, Arumeru, Kiteto, Simanjiro, asilimia kubwa ni wafugaji na Ngorongoro. Nini wanachozungumza kiongozi wao Laigwanani Edward Ngoyai Lowassa hatunaye leo?
Wanamlilia na sio Monduli, Ngorongoro na Longido peke yake. Labda kukupa taarifa tu kwa hayo mambo waliyofanya kwa jamii ya Kimaa ya wafugaji. Kuna wafugaji wanatoka Kenya, kuna Wamasai wameomba kabisa, na jana tulikuwa tunazungumza na mtu wa immigration hapa, mkuu wa mkoa akatoa maelekezo ili waweze kuhakikisha kwamba wanapata smooth entrance na Manga kuja. Wamesema kwamba lazima waje kuja kumsindikiza mzee wao. Wanasema kwamba ndio mtu pekee ambaye aliwakusanya Wamasai kutoka Kenya, kutoka Tanzania na hata kutoka Uganda wengine, na akaunganisha pamoja na akawaasa mambo mbalimbali. Mojawapo ilikuwa ni swala la elimu, lakini lingine kutengeneza umoja wao na kulinda ardhi ya watu wafugaji. Kwa hivyo wako wengi kabisa wanazungumza very positive kote kote. Na kwa mfano nimeangalia hata ushiriki tu hapa. Tunafanya vikao kila siku tangu msiba utokee. Kuna watu wametoka Simanjiro wanakuja. Hata jana tulikuwa nao jioni kwenye vikao hapa. Hata sasa hivi unaona wako huko kule. Kwa wale wote wanaenzi yale ambayo mzee, ule mchango chanya ambayo mzee Edward Ngoyai Lowassa ameacha kwao. Lakini sio hivyo tu. Ameinspire na vijana wengi sana wa jamii ya kifugaji wa huko Arusha na wengine nchi nzima kuingia kwenye siasa na kuamini kwamba wanaweza wakaingia wakashika nafasi za uongozi na wakaleta mageuzi kwenye maeneo yao, kwa sababu mzee Edward Lowassa alianza kazi hiyo katika umri mdogo. Kwa hata sisi wengine ambao Mungu ametupa kibali na neema ya kuingia kwenye nafasi za kiongozi tukiwa bado wadogo, yako mengi sana tumejifunza kwa mzee Lowassa. Mimi binafsi nimejifunza kwa mzee Lowassa nikiwa bungeni na hata sasa, na ustahimilivu alikuwa nao mzee Lowassa tunajifunza, maono alikuwa na kwamba kusimamia maono mzee Lowassa tunajifunza, maamuzi magumu kuyasimamia hata kama ni magumu kiasi gani mzee Lowassa alipofanya tunazidi na sisi kujifunza. Kwa hiyo niseme kwamba mzee Lowassa pamoja na kwamba amelala, lakini bado ataendelea kuishi kwenye mioyo ya watu wengi na kwenye akili za watu wengi sana.
Kwa jamii ya wafugaji, Joshua Nassari, kabla hujaondoka.